IBN BATUTA TV, mwangaza kwa umma.
Lakini kabla ya hapo ilikuwa imefungwa hata seti mira, unajua hii gari. Dereva yuko kweli? Kwani gari ni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa IBN BATUTA TV, na alhamdulillah leo ndio ile tarehe ambayo mahujaji wetu ambao tumesafiri nao hapa na kufikia katika huu mji wa Madina na kuishi hapa takribani siku 4 hivi au 5, na alhamdulillah leo ni tarehe sasa ya kutoka katika mji huu wa Madina, mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alhamdulillah walikuwepo hapa kwa ajili ya kutekeleza ibada pamoja na kufanya ziara katika maeneo mbalimbali ya kihistoria, yale ambayo hasa walipaswa kuona wameyaona, na yale ambayo walipaswa kufika mfano Raudha kwenda kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote yamefanyika. Kama unavyoona mahujaji wakiwa tayari kwa ajili ya safari na wakifanya kumbukumbu hapa ya picha kwa ajili ya ukumbusho katika safari yao hii muhimu. Hivyo basi tunasema wakati wowote unapotaka usafiri, basi usisite, tutafute IBN BATUTA Tours Limited, tutakusafirisha kwa amani na salama kwa ajili ya kuja kutekeleza ibada yako vizuri kabisa. Mimi ni Hamis Tembo, nikusihi kuendelea kuwa nasi mpaka mwisho wa safari hii pale katika mji wa Maka hapa nchini Saudi Arabia. Asante. Naam, mtazamaji, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tuko Raudha na hii ni membari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naona Muhammad hapa. Asalamu alaikum Muhammad. Ya Muhammad amefika Raudha, alhamdulillah. Na alhamdulillah ndugu zangu wengine wamefika Raudha. Naam. Sheikh Abdurrahim, naona leo alhamdulillah watu wamefika Raudha mashallah. Na ninaye brother hapa, unajisikiaje kufika Raudha, sehemu ya ardhi ya kipande cha peponi?
Alhamdulillah. Naam, assalamu alaykum warahmatullahi. Naam, hizi ni neema kubwa sana, neema ambazo unaweza ukazisikia tu kwa simu, kwa hadithi, lakini leo nimefika hapa na nimeletwa na hawa jamaa wanaitwa IBN BATUTA.
Naam. Naam. IBN BATUTA.
IBN BATUTA hawa ni ndugu zetu ambao kazi zao wakizifanya wanazifanya kwa uhakika.
Alhamdulillah.
Hakuna alikamilika, lakini kwa upande wa 99% wamekamilika na wamefikisha ahadi yangu sehemu ambayo takana ifike.
Alhamdulillah.
Kwa tunasema alhamdulillah rabbil alamin.
Shukrani. Asante. Mbele hapa ndipo ambapo Mtume alikuwa akisimama na kutoa na kuhutubu.
Ndio.
Pengine wewe unajisikiaje kufika habibi?
Nimejisikia wallahi neema kwa sababu hapa nimepata chance kubwa sana ya kuweza kuombea wazazi wangu walitangulia mbele ya haki na kujiombea Pia na kuwaombea watoto wangu na kuwaombea na wengine wote jumuiya ya muslimina.
Ndio. Ndio. Amina ya Rabbi. Amina. Amina. Naam, Aklan, asante. Aklan ni moja kati ya mahujaji waliobahatika kufika hapa Raudha. Unasemaje? Na mbele pale ni mimbari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimbari ambayo alikuwa akikaa na kutolea hutuba. Unajisikiaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika katika viwanja vya peponi hapa Madina.
Sauti. Naam. Naam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tumemwomba dua, tumeelekezwa kila kitu.
Naam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Naam. Asante. Naam, mtazamaji, kama unavyojiona hapo ndipo ilipokuwa mimbari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nyumbani kwake. Hapa ni Raudha, mashallah. Na sasa tunatoka kwa ajili ya kwenda kumsalimu yeye na maswahaba zake Abubakari na Omar. Alhamdulillah. Na hii yote tunashukuru mahujaji wetu ambao wamepata nafasi ya kuweza kusafiri na Ibn Batuta. Labda pengine Abdurrahim, utuambie kidogo pengine hii ni ahadi ambayo uliitoa kwa mahujaji wetu kwamba watafika Raudha na alhamdulillah watakuja kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuswali katika kipande cha ardhi ambacho kimetajwa kuwa ni kipande tutakachokutana nacho peponi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Ibn Batuta TV, na karibu sana Ibn Batuta Tours Limited. Naam, alhamdulillah tunamshukuru Allah tabaraka taala kufika katika mji huu wa Makka, ambapo hapa tulipo si mbali, ni takribani dakika 10-15 kufika katika msikiti wa Haram, yani msikiti mkubwa wa hapa Makka. Lakini raha iliyoje, alhamdulillah tuna afya ya kutosha, na alhamdulillah raha vile vile kukutana na mheshimiwa mbunge Daktari Tale Tale, Dr. Tale Tale maarufu kabisa nchini kwetu Tanzania na Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Ni heri kubwa kukutana kwenye ibada hii, ikiwa yeye ni kijana na mimi ni kijana, ama na sisi wote ambao tumesafiri na Ibn Batuta ni vijana. Pengine uwepo wake katika viwanja hivi vitukufu una maana gani kwa vijana? Yeye atuambie, na pengine anawashauri nini vijana ambao pengine huwa wanahofia kuweza kuifanya safari hii kwa ajili ya kuja kulia kwa Allah tabaraka taala, kumuomba kufanikisha mambo yao mbalimbali katika dunia yao. Naam, Dr. Tale Tale, pengine nikupe nafasi ya kuwasalimia Watanzania na kujua maoni yako juu ya ibada hii hasa kwa vijana. Karibu.
Na kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa nguvu pia ya kuja kutembea kuona mji wenye historia ya dini yetu ya Kiislamu.
Naam.
Kwanza kabisa nilianza pale Madina, alhamdulillah nimebahatika kuiona hata kaburi la aliyolala kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia jana asubuhi nimefika hapa Makka. Nilikuwa na furaha sana. Kwanza nilikuwa na hamu nifike Makka kwa sababu hata kwenye Qur'ani inasema msome au ukipata pesa, ukiweza, kwa mwenye uwezo aende Makka. Hiyo kitu imenisumbua kwa muda mrefu, na hata nikiona watu wanakuja Makka, hata wanaenda, mbona mimi siendi? Kwa mwaka huu nimesema naenda Makka. Hata baadhi ya marafiki zangu ni kama nimewasurprise, maana kwa lini naenda Umra na mimi. Lakini nilipofika pia nikapata furaha zaidi. Mimi sijui narudi lini Tanzania mpaka leo. Hata watu wakiniambia unarudi lini sijui. Yaani utamu niliopata kwenye huu, kwanza kabisa ibada ya hapa ni raha. Kutoka hapa mpaka kwenye nani pale msikiti mkuu ni zaidi ya kilomita 5, lakini ukisali hapa Maka hapa karibu na ule msikiti unapata thawabu mara 100,000. You can imagine.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.